Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Twaha Kiduku, maandalizi yako huwa yanakuwaje unapokuwa unajiandaa kwa
Maandalizi yangu ni kawaida tu kwa sababu nakuwa na management, inategemea nikiamua kukaa kambi au nikae nyumbani kwangu, ni maelewano yangu mimi na management yangu.
Na kama fight ni ya ubingwa huwa unajiandaa kwa kipindi gani, yani kukaa kambi serious?
Serious miezi 2 mpaka 3.
Na diet yako ukiwa unajiandaa na fight huwa inakuwaje?
Diet ya msosi. Mimi basi chakuagi chakula bwana. Waga mimi nakula tu. Sinaga siu limiti, sijui mara hii usile hiki usile hiki.
Kuna mwingine anakuambia atakula kuku wawili atamaliza, mmoja atamaliza. Wewe kwa upande wako inakuwaje?
Mimi kwa mmoja waga namfuta.
Na tumeona fight zako, una style yako ya kujichora tattoo mwilini. Hii kwa nini ulifikiria idea hii na ndio idea yako, lakini pia huwa unaandika maneno gani?
Basi tuliamua mwenyewe kubadilisha muonekano. Ushaona bwana. Na kikubwa ni nimechora tu alama ya moto kwa sababu bwana huu mwingine nimejichora shosho. Hapa kifuani nimeandika nyota pia nimeandika rest in peace daddy. Kwa sababu wangu nilikuwa nampenda sana. Na ukiangalia hapa mkononi nimemchora manager yangu Ibrahim Nyange kwa sababu ni mtu mmoja ambaye akinisupport sana. Nikaona somba ni show love.
Na huwa zinabadilika, labda ukichora hivi safari hii, safari ijayo unakuwa unabadilisha ama unakuta ni
Sehemu zingine ndio nabadilisha. Kwa mfano kama mkononi, mkono kulia mara nyingi huwa na ni hiyo hiyo moja. Sana sana tu labda kama leo umeona nakiga naika kama nilio nini kama upinde upinde fulani, lakini safari nimemchora Ibrahim.
Na huwa zinaashiria nini kama ya mkono wa kulia? Huwa inaashiria kitu gani?
Ni moto.
Moto. Ambaye kwamba bondia Kiduku ni moto.
Ni fire.
Inaashiria nini? Na kwenye mafanikio yako ya ngumi, unakumbuka watu gani ambao wamekusupport mpaka sasa hivi Kiduku watu wanamfahamu ni bingwa wa mikanda? Umesema mingapi? 9? Kwenye mafanikio yako ni watu gani na watu gani ambao unawakumbuka
Mikanda 9. Ni watu wengi sana sawa bwana. Tukianza na meneja yangu Ibrahim Nyange, sawa bwana, Abdulaziz Abudi mbunge wetu wa Morogoro, wakina mheshimiwa diwani anaitwa Chomoka. Ni watu wengi kiukweli, yani kuwataja wote ni ngumu, lakini ni watu wa Morogoro ambao wananipa support, wakina Farida Samaki Samaki, ni watu ambao nikawapelekea jambo langu pia waga wananishika kama mdogo wao.
Na meneja wako Nyange, tunaona mabondia wengi sana kuwa na mameneja ni ngumu. Kwako ilikuwaje, ulikutana naye vipi mpaka akakumeneji na leo hii tunamuona Kiduku wa tofauti kabisa?
Nyange ni kitambo sana, ni muda mrefu, kipindi hiko hata sijafikia kama hivi, lakini nilikuwa naye sababu bwana, na mtu ambaye alikuwa ananisupport sana, kwa sababu kila jambo ambalo nilipata namfikishia yeye, na kipindi hiko nakuta mimi sielewi, sisi huku tunasema nikiwa cholo, yani sielewi mfukoni sawa, na afu na mechi ngumu aenda anipa kampani, ambaye mdogo wangu Mungu atakujalia, pambana. Kipindi hiko sio meneja yangu, pambana mdogo wangu, pambana. Unajua muda mwingine naweza kumfuata elewi, si unajua, ambaye mdogo wangu subiri baadaye, nitakuona baadaye, akwambia na akwambia subiri baadaye mdogo wangu, subiri tuangalie, unajua. Lakini na pia akipata ambaye bwana mdogo wangu hiyo, unajua, ila jitahidi kupambana, hayo ndio maisha yako.
Na unakumbuka ulikutana naye vipi? Yaani siku ya kwanza kabisa unakutana na Nyange, ilikuwaje?
Siku ya kwanza ambayo nakutana na Bro Nyange, alikuja kunishabikia kwenye ngumi. Muona bwana, alikuja, nilikuwa namuonaga tu sana sana mtu ambaye anapenda ngumi na mapambano yangu mengi alikuwa akosi, na mtu mmoja alikuwa akinisifia sana, na ndo tukaanza ukaribu mpaka kwanza nikaenda gym kwao, kipindi kwa anapiga chuma, nikaenda kufanya mazoezi pale, ndo tukaenda kuendeleza ukaribu zaidi mpaka kubadilisha mawasiliano, basi hivyo.
Una zaidi ya miaka 10 kwenye ngumi. Labda ni fight gani ambayo unaikumbuka? Aidha ilikuwa nzuri sana kwako ama ilikuwa mbaya sana kwako?
Ni fight kama mbili ambayo ya kwanza nilicheza Zambia, shona bwana, Fight ambayo nilicheza Zambia, ambayo nilipiga bondia moja tuambia Kangu, lakini nilifanikiwa kushinda KO mbaya sana. Umeona bwana. Na mechi nyingine naweza kusema ni ya Dullah Mbabe, kwa sababu tangia nimeanza kupigana sijai kwenda chini. Yaani ndo kwa mara ya kwanza the first nikadondoka chini tangia nimeanza kupigana. Kwa hiyo kwangu mimi ni tukio la kihistoria kwa sababu sijawahi, kwa sababu mimi ni mbishi nini najua, lakini siku ile nikaenda chini. Yeah.
Ndio ilikuwa fight yako ya kwanza kabisa katika kudondoka.
Kwenda chini. Kwa hiyo
Na unakumbuka ilikuwa ni punch ama ulijisikia vibaya ama ilikuwaje? Kwa sababu ilileta, ilikuwa ni hii ya pili, ikaleta kama maneno Dullah Mbabe akawa kubali anataka apewe TKO. Wewe unaikumbukaje, ilikuwaje?
Mimi naamini tu ni mchezo. Nasema nilikutana na champion wa Gafichi, nimekutana nao panchi na nimeenda chini. Na mimi namshukuru Mungu akanipa subira na nikapata uvumilivu na nikasema no give up, kwa sababu ni mabondia wachache sana nakaa raundi ya kwanza alafu survive yoga ni ngumu sana.
Na unakumbuka labda kuna mtu alikwambia baada ya kuwa umenyanyuka umehesabiwa ukaendelea, labda kuna mtu alikwambia Kiduku unaweza endelea, hii fight bado ya kwetu?
Ni zaidi ni kocha wangu Pawelanda aliniweka sawa, akaniambia toa bwana umeanguka, mabano uko na wenge. Akaniambia toa umeanguka chini. Kwa hiyo raundi bado ziko nyingi. Faa mpango likave katika hizi raundi ili upige KO, lakini kapigane naye mwanzo mwisho, usimwachie nafasi.
Na ulivyorudi kuna vitu gani ulivibadilisha mpaka ukawa bingwa ukashinda ile fight
Yaani pale alikuwa kafungulia nyuki au kafungulia koki. Mimi nikashasema bwana wewe kama unataka kunipiga KO sasa nipige KO kweli. Kwa hiyo na mimi nikanamfuata ni time tit for tat.
mpaka ikaisha? Na Bigi pale amesema ana swali anataka kukuuliza.
Labda umepigana mapambano mengi sana, umefanya michezo mingi ikiwemo ya nachotaka mimi kufahamu kwa uwezo wako wewe au kwa upeo wako unavyoona ngumi kwa Tanzania imefikia wapi?
Ngumi kwa Tanzania sasa hivi imefika kiwango kikubwa sana. Na yote kwa ajili ya ujio wa Azam. Shona bwana. Azam kuingia kujikita katika boxing wameleta mabadiliko makubwa sana. Maana imefanya boxing watu waifuatilie, maana wapenda sana wanaume. Shona bwana, lakini tangia imejikita Azam wamekuja yani mpaka dada, mama, mabibi. Umeona bwana, lazima wengine wenye busara zao, bosi wenye riziki zao. Mama zamani kwa chukua mchezo kama mchezo wa Mungu ametupa vipaji. Kwa hiyo tangia Azam kujikita katika boxing ndio riziki imeanza kuonekana. Hata sisi mabondia tukisema kupata hela tunapata hela. Kwa mfano kama mimi sasa hivi sijasafiri sana kutoka nje ya nchi tangia mwaka jana, kwa sababu hela unaipata ndani hapa Tanzania naona ni nyingi, kwa sababu hata naweza kapelekewa pambano na mbona njoo nje, kuna hela wananitajia ni hela ambayo naweza kuipata ndani. Kwa hiyo sikuona haja mimi ya kutoka mimi nje mpaka sasa hivi. Naona kwa nini kwa maana, ila nikipata fursa, kwa sababu tutapigana kwa ajili ya riziki maisha, si unajua tu sasa hivi sio tu miaka 5 ijayo, maana kama nipigane kwa future. Kwa hiyo nikipata mpunga mzuri, wakisema bwana wanatia mpunga mzuri, naweza kwenda. Lakini kwa sasa hivi nipo bado ndani na nitapigana kwa sababu riziki naipata na nzuri ambayo inaendesha kipato changu na maisha yangu na familia yangu. Kwa hiyo ndio maana kwa lakini zaidi na zaidi Bakhresa Group, Azam TV ndio wamekuja kunyanyua ngumi kuonekana sasa hivi. Ngumi kama ngumi ni kazi, na watu wengi wamehamasika, vijana wengi wamehamasika sababu wana kupitia Azam kuwa kumbe mimi naweza kufanya kama Kiduku, naweza kufanya kama Dullah, naweza kufanya kama Ibrahim Class, naweza kufanya kama nani, ushaona bwana. Lakini yote kutokana na Azam.
Ngumi zamani zilikuwa zina changamoto sana, mabondia kutolipwa, kipato kidogo na nini. Wewe unakumbuka ukiachana na ujio wa Azam sasa hivi mnalipwa vizuri. Labda nyuma unakumbuka wakati ndo mnaanza, kipato cha ngumi kilikuwaje?
Ilikuwa ni changamoto. Ilikuwa ni changamoto kubwa. Sometime Mpaka watamani yani watamani mpaka kuachana na ngumi yenyewe. Lakini mwisho wa siku unamwomba Mungu na unasema no give up. No.
Wewe unakumbuka kipato chako cha kwanza kabisa kilikuwa ni kiasi gani na ulifanyia nini? Cha kwanza kabisa.
Pambano langu la kwanza, pambano langu kwanza mimi nimecheza kwa 20,000.
20,000.
Hiyo unajua wewe. Yaani ile the first kabisa napanda ulingoni nikapiga mimi kwa 20,000 unajua wewe. Ila mapambano kama matatu manne matano mbele nilipigana bila 100.
Bure.
Bure kabisa. Mpaka ikafika kipindi wakaona mimi napigana tu, wewe vipi unapigana nakuaje? Ikafika kipindi kita kukata tamaa, ila watu wananiambia Twaha, tafuta jina, pesa ipo, tafuta jina, ukipata jina utapata riziki.
Na fight ambayo ilikupa jina ulimpiga nani?
Kwanza kujitambulisha kwa Morogoro, maana kwanza lazima uanze nyumbani kwanza. Sababu bwana, nilianza na bondia mmoja ambaye kipindi kwa ni mkali sana kwa kipindi kwa Deo Njiku, na mkanda wangu wa kwanza ndo nilichukulia kwake. Hiyo ndo ilinitambulisha Morogoro.
Naikumbuka hiyo fight Deo Njiku alikimbia na mkanda, alikuwa hataki kutoa mkanda ndio hiyo alikuwa
Sio hiyo, sio ya kwangu mimi. Hii ya kwangu mimi mkanda alitoka kwa sababu nilimpiga kweli kweli. Hiyo alipiga na mtu mwingine.
na ukachezea 20,000 pamoja na kwamba ilikuwa ni ubingwa.
Hii pambano langu la kwanza nilichezaga 20,000 hilo la kwanza, lakini la ubingwa hili nakumbuka kama kidogo ndo yani hapo ndo nipata pata hela hela kidogo, si 800,000 kitu kama hicho.
Ikawa kubwa.
Yani sasa niliona noma.
Ulifanyia nini?
Sasa sikumbuki. Sikumbuki kwa kweli.
Na umezungumzia kucheza kulifanya kupata kipato kizuri.
Muda mrefu.
Labda mtu akitaka sasa kukuandalia fight, au amejipangaje, labda au kuanzia na kiasi gani Twaha Kiduku anapanda ulingoni?
Kiukweli mimi na management yangu inategemea sisi na bondia sasa hivi. Kutetea yani sasa sasa hata unapoenda kuchagua tuseme nazi au kuchagua kuku, unaenda unaambia huyu 20,000 huyu bwana. Huyu hapa 18,000, huyu 15. Ushanielewa mwanangu eh? Kwa hiyo tunaangalia na bondia.
Mabondia. Lakini bado una mpango wa kucheza na mabondia wa hapa Tanzania kwenye uzito wako.
Yaani kikubwa mimi kama nilivyosema, mioga sichagui bondia. Na yani mimi bondia unaona ananiletea bwana Kiduku atakocheze na huyu. Sawa, anarekodi maki lazima sio kucheza kwa ajili ya kupata sifa, kwa sababu sisi mabondia tunarekodi. Umeona, je, nikimpiga huyu, nikitokea mimi nimempiga, mimi nimefaidika naye? Akisema nikiona ndio nimefaidika naye, tunaenda sasa kwenye maslahi.
Kama hujafaidika naye.
Ndio tunaenda sasa kukaa mezani sasa bwana hivi ndio. Lakini kama ana faida unaambia sawa, lakini mimi yoyote mioga nacheza nao. Ila kubwa tu riziki.
Na ukiachana na mkanda ulioshinda jana wa PST na UBO Intercontinental, mingine ambayo sasa hivi unamiliki ni upi na upi?
Mikanda mingi sana sasa hivi. Mingi. Maana mimi na mikanda mpaka kipindi hicho, kwa sababu kipindi hicho mpaka mikanda ya kuchora hiyo unakuta Simba yupo kama mtu. Yaani Simba kachwa kwenye mkanda unakuta Simba yupo kama mtu.
Ile mikanda yetu ya hapa hapa.
Hapa hapa kipindi hicho tumeanza. Lakini ndio nipa uchungu mpaka naipata hii mizuri. Lakini yote kutokana na kule tulipotokea.
Mtoto.
Hata story mlikwambia muona bwana mikanda tulikuwa tunazogombania hii hapa hii. Na nimepata ule lakini pia nilikuwa na fly. Kwa bado na naiheshimu mimi mikanda. Kwa
Umezungumza namna ambavyo ulicheza mapambano yako matano bure, lakini wakati huo unajiandaa, labda una kocha, kuna watu wanakupa sasa wanakufanya, wanakusaidia sparring, unatakiwa ule. Uliwezaje?
Kiukweli unapoona hamna mtu anapata mafanikio bila kuhaso. Sometimes nilikuwa na haso sana, nahangaika sababu bwana sina mtu wa kumuomba chochote. Ushaona bwana, vile kipindi unakunywa unaenda zako mazoezini, unapiga chai maandazi matatu, unarudi nyumbani umechoka, chai maandazi, unashangaa unalia na chai maandazi hiyo
Mpaka usiku.
mpaka usiku yani. Lakini yote kwa yote huko na mambo Mwenyezi Mungu. Ushaona bwana, na mambo Mungu anisaidie katika kazi yangu, na inshallah nimepiga hatua, wallahi lazima nimepiga hatua kubwa.
Na unakumbuka wakati unaingia kwenye ngumi, nani alikuhamasisha mpaka ukajikuta unapenda ngumi?
Kwanza kabisa nakumbuka mara ya kwanza kabisa nilikuwa nipo nyumbani mdogo mdogo tu.
Nilikuwa nasikia makelele makelele nje kuhusu Francis Cheka ushindi Morogoro, watu wanaimba. Nikabidi nitoke. Kutoka na kuta kundi la watu wamembeba Cheka yule wamtembeza. Nikabidi nimuulize jamaa, bwana huyu jamaa kafanyaje? Mwambie yule bondia kuna mtu kampiga da huko ndio kushangilia. Ah, basi nikapotezea. Umeona? Nikasikia sasa kuna pambano Morogoro. Huyu bondia ambaye nakwambia anaitwa Deo Njiku huyu. Ushaona bwana? Ambaye sasa huyu ndo alikuwa anapigana na jamaa mmoja anaitwa Afande Kidila. Ilikuwa pambano kubwa sana Morogoro kwa wakati huo. Ushaona bwana? Nikasikia wanapigana. Sasa nikasema hebu na mimi leo nende nikaangalia hawa mabondia hasira zile za kupigana zile wanazitolea wapi? Ehe, umeona bwana. Kwa hiyo nikaenda zangu Jamhuri. Sasa mimi ni mdogo, najua kipindi hiko. Mdogo kuingia kitu kama shilingi 500 kitu hiyo. Ilikuwa ni 500. Umeona?
Ingilia.
Umeona bwana? Ilikuwa kiingilio kama shilingi 500, lakini mimi 500 sina.
Utafanyaje?
Nilikuwa sina 500. Sasa nikaomba omba getini pale walinzi wakanikazia. Kaka zangu nje huku. Nikakutana na watu wanaruka ukuta kubwa. Si unajua? Nikachungulia nikaona da na mimi hapa hapa ndo subiri niangalie mazingira. Kwa hiyo katika kuangalia mazingira na mimi nikaruka ukuta, kuruka ukuta ile nafika ndani tu pale. Maaskari hawa hapa.
Ona wewe.
Bwana dimwe sasa ni kwa mdogo dogo wao wakubwa. Niruka kwenye nyavu ya Jamhuri ile ndani nikaenda kujichanganya changanya na watu wakubwa afu kikaa chini namna hii. Wamenitafuta wakanikosa. Nikasema fadhali. Sasa pale ndo nikaanza kuangalia ngumi kwa mara ya kwanza. Ndo naangalia ngumi. Nikaangalia ngumi nikasema ah, see. Ndo nikatokea kuupenda. Hapo na mimi nikawa namshangilia yule Deo. Unaona? Deo piga huyo, piga, piga.
Ulijikuta tu pale pale umejikuta.
Piga huyo, piga, piga huyo, piga. Sasa siku yani kwa muda kama likanguta kama kitu fulani, yani nikajikuta tu hata makelele watu sisikii na naangalia watu wapiga sasa. Sasa kumbe mimi nikifanya mazoezi naweza kufanya kitu kama hiki. Basi wewe amini ndo nikafanya mazoezi, mwisho wa siku mtu ambaye nilomshangilia ndio huyo ambaye nimechukua mkanda wangu wa kwanza kwake.
Deo Njiku. Na baada ya kutoka pale ulimfuata mtu ukamwambia nahitaji labda na mimi kucheza ngumi, ama ulianza tu mwenyewe mazoezi?
Mimi nilianza mwenyewe. Tena uanzaji wangu mimi nilivyotoka pale nilijifanya mimi mwalimu wa ngumi, kumbe somo sijui lolote.
Ehe. Kaenda kuwafundisha kina nani?
Nikakamata vijana wangu kama watatu hivi. Naifundisha hapo, twende hapa, twende hapa, twende hapa. Umeona hivyo hivyo sasa kazi kimbembe kinatokea, kuna mtu ataka kuja kucheza sparring. Oya, na wewe ni wapi? Anaonyeshwa mimi. Ah, kwa hiyo mtu anajua kucheza sparring, alafu mimi sijai kupigana. Basi namba rafiki wangu tulie na wanafunzi wangu. Huyu tulie nimuonyeshe. Hapo kutoka hapo kama kesho ndo anakuja, namuomba Mungu kweli, Mungu nisaidie. Nisizalike kwa wanafunzi wangu. Maana ukizalisha yabi hapa da. Tena namuomba Mungu kweli kimuyemuye mapigo ya moyo yaende namna hii. Niseme kweli bwana Mungu anasaidia, nashangaa anacheza na jamaa sparring nampiga. Napiga, anaona da ukweli ndo mwalimu, wanaongezeka wanafunzi. Mbona wanafunzi wakawa wanaongezeka, nikaa na wanafunzi mpaka 30.
Wewe ndo mwalimu wao. Na wewe hujawahi kucheza ngumi?
Mimi ndo mwalimu wao. Sijawahi kucheza ngumi, lakini nikaa nawafundisha hivyo hivyo mpaka mwisho wa siku nikaanza kupigana na mabondia ambao wakawa mabondia ambao ni mabondia. Mimi kwa sababu bondia yeye niko mtaani ni mwalimu wa ngumi. Wanakuja mabondia pale wangu nataka tucheze spa. Nakuja pale nagonga fresh. Mpaka watu wanambia kwa nini usipigane ulingoni? Naambia mimi bwana mimi niko zangu mtaani tu bwana, mimi upande ulingoni hapana. Wakanishawishi, ameshaishi. Ah, siku moja nikaona sio kesi bwana. Hebu subiri niende. Ndo nikaenda kujiunga na boxing pale DDC, ndo nikakutana na mwalimu wangu yule pale Landa.
Ndio ulifanya naye pale.
Ndo nikakutana naye pale demo kabisa, akanipa kuna bondia mmoja aitwa Kudula Tamimu, cheze cheze na sparring. Sasa Kudula zake na hoja gym kwangu namfundisha fundisha na napiga naye vizuri. Kwa basi nikanamgusa gusa, akanipa bondia mwingine aitwa Mwanafiale. Umeona bwana? Ah, basi nikamgusa gusa tu. Sasa pale kuna bondia ambaye kipindi kile kwa Cosmas Cheka. Wakaniambia vipi, pumzi bado ipo? Nikamwambia eh, hebu cheza Cosmas. Sasa mimi nimwashie moto. Basi sasa mimi nilimwashia moto kama raundi moja tu. Basi akapaniki, akaona ah, fresh mazoezi yavyoisha. Wakaniuliza wale walimu pa Landa.
Wewe unatokea gym gani?
Unajua
Nikamwambia mimi nipo tu mtaani. Mwalimu wako nani? Nikamwambia mimi sina mwalimu. Akamwambia, he, wewe una mwalimu? Nikamwambia kweli. Acha masiala. Hawakuamini kama sina mwalimu.
kwa jinsi ulivyo
Jinsi nilivyofanya. Kwa kama hauna mwalimu na umepigana hivi, basi utafika mbali ukiwa unazingatia. Basi ndio mara ya kwanza ndio tukakutana na Ilanda na kila kitu.
mpaka unaenda kupanda ulingoni mwenyewe. Na unakumbuka hiyo fight yako ya kwanza kabisa, siku ya maandalizi ulikuwa katika hali yani, siku ya fight ulikuwa katika hali gani? Ndio unaenda kupanda ulingoni kwa mara ya kwanza, hujawahi.
Kwa mara ya kwanza nakumbuka kwanza light yangu ilikuwa ni mbovu. Ile mechi ya kwanza ile mkono wangu uliteguka mazuri, kwa hiyo ulivimba sana. Kisha bwana, sasa nipo kwenye kujiandaa. Nakumbuka wakati nipo kwenye kujiandaa nilikuwa na kisimu kidogo dogo. Sasa unajua ghafla kiingia kimeseji. Nasoma ile meseji kwa mtu mmoja akanitumia meseji ya kunionyesha sana. Akaniambia wewe mbwa nakuona hapo kudadiki zako unarukaruka. Leo unapigwa. Unapigwa vibaya. Nikakaa nikaangalia jukwaa, mshenzi gani kanitumia meseji. Sasa unajua? Kasema, na mpaka leo simjui huyu mtu, sijui ni nani.
Ni nani?
Nikasema katika mpaka sasa hivi nilipofikia yake na meseji yake alimtumia yule, sijui nani, nitamani sana ningemjua mpaka, lakini sijamjua mpaka leo.
Na ikutoa mchezoni lakini.
Haikunitoa, lakini nilisikitika sana mtu kumtumia message kama ile. Nikasema kweli jamani, kweli. Basi nikasema sasa mimi mwenyewe sasa mimi nikamuonyeshe. Kweli japo quality yangu ilikuwa mbovu, lakini kipindi hiko nilikuwa natembea sana. Sio kama yule mzee wa sasa hivi mzee wa Shosho Makodinda ile. Kipindi nikipiga jabu ule kule right ule kule, basi hivyo nikashinda.
Na ukiwa nyumbani labda huwa unapenda kufanya vitu gani? Yaani siku umeamua kupumzika nyumbani huwa unapenda kufanya kitu gani na kitu gani?
Mimi bwana ni mtu wa kulala sana nyumbani. Yaani mimi nikikaa hivi na familia yangu kama hivi, kikaa na mdogo wangu mmoja aitwa Osmani Malomo, basi tukikaa zetu ni mcheshi, kutanitaniana, sababu ana joking, ndio maisha yangu. Kikaa na mwenzangu kidogo, wifi yako,
Hongera.
kikaa na watoto wangu, yani ndio kikaa na watoto wangu hapo tunacheza cheza maki kindumbwe ndumbwe, mara sijui ile nani ukuti ukuti, mara sijui yani hivyo, yani sina mambo mengi in short.
Una watoto wangapi Kiduku? Una watoto wangapi?
Mimi bwana watu wangapi?
Unasema ukumbuke watatu.
Wangapi? Watatu.
Lakini katika hao labda kuna mtu ambaye anapenda sana ngumi ama ukiwa unacheza huwa wa baba mbona hivi?
Katika watoto wangu bwana mimi mna napenda ngumi. Sema sasa kuna mmoja huyo sasa sijui, lakini ni wa kike, lakini ni misunjo kuliko watu wengine. Yeye mtoto wa kike lakini da se, yani ni kauzu, unaweza kumchapa wa kiume hapa ukamchapa naye alilii mtoto wa kike. Mpaka singele kiume, kwa nini asichukue roho ya huyu?
Anaweza
Sasa mimi bwana sipendi sana wanawake kupigana. Roho inanimwaga, unaona kama anaumizana hivi.
hivi na wewe inakuwaje unakuta ukiingia ulingoni unaanza tu ukiwa uko kawaida alafu baadaye unajikuta tu ile katika kucheza yani unabadilika, yani bondia anabadilika anacheza sasa ile inakuwa kama vita. Ni kwa nini?
Morali.
Ni morali huwa inapanda.
Morali.
Na unatamani labda mmoja wa watoto wako aingie kwenye ngumi?
Mimi kama mimi bwana atakayependa, lakini licha sio wanangu tu, hata mimi ndugu zangu, hata kama hataki kupanda ulingoni, lakini awe na self defense.
Na kabla ya ngumi ulikuwa una ndoto za kuwa nani?
Mimi bwana kwa na ndoto ya kuwa dereva.
Dereva.
Tena dereva kuendesha mabasi haya.
Na uliwahi kufanya kujaribu labda?
Sijawahi kujaribu hata siku moja.
Kwa hiyo ndoto zako ziliyeyuka tu ghafla.
Zikaiwa ghafla. Kwanza nilikuwa na ndoto ya kuwa dereva na kuwa mwanajeshi.
Kwa nini mwanajeshi na kwa nini dereva?
Ndo zilikuwa ndoto zangu.
Na udereva ulipenda nini? Labda ulikuwa kuna mtu anakuinspire.
Basi tu magari ya zamani yale kama budi ya zamani, lakini zile ya kuingiza ingiza, basi mtu anavuka kaka kaka. Hapo ingiza gia akipiga milio ile anapenda sana ile pipi kwa cha hatari sana. Hatari.
Na ngumi zimewezaje kubadilisha maisha yako?
Ngumi ni mkombozi katika maisha yangu. Ngumi zimeniheshimisha.
Zimeniheshimisha sana leo na mimi nikisimama mbele za watu nathaminika.
Mm.
Ya, zimeniheshimisha.
Ngumi. Na unasema sasa hivi angalau mabondia mnalipwa, mnafanya nini? Labda kwa upande wako imeweza kukupa labda mbali na kukuheshimisha, ila watu wanakuona ukikaa unasema aisee, bila ngumi sijui ningekuwa wapi, labda nisingefanya hiki, nisingefanya hiki.
Yani kila kitu yani ninachokimiliki kuanzia magari, saluni, nyumba, sasa bwana, yote kwa ajili ya ngumi. Yani sije, kwa sababu kwanza kufanya kazi nyingine mimi siwezi.
Mm.
Kufanya kazi nyingine siwezi.
Ni ngumi tu.
Yani mimi ni boxing tu.
Kwa hiyo ni maratiba yako asubuhi, ukienda mazoezi ndo kazini.
Na nikiwaga tu wangu na sio naenda jamani, mimi naenda kazini. Sisemi naenda mazoezini.
Mm.
Mazoezini naenda wale wanaenda kutoa vitambi. Ila mimi naenda kazini.
Kazini. Na umesema una saluni, magari na nyumba. Saluni ni barber shop, ni saluni ya kiume.
Barber shop.
Labda na kuna wakati unaambia unafanya biashara ya juisi.
Juisi kwa kipindi kwa tunauza juisi ya nini ile juisi ya moyo.
Ya limau.
Tupo Mazimbu Road hapo Kiduku Barber Shop. Kwa hiyo ndugu zangu wadau wote wana Morogoro wa Tanzania, wakija Morogoro zetu ukienda Mazimbu Road Kiduku Barber Shop, basi wanakuja kujipatia huduma nzuri kabisa.
Kweli.
Staili zote zile. Tena hata mtu akitaka kupigwa pala mimi nipo, najua pala kunyoa sana sana mimi.
Wewe mwenyewe unaweza ukakaa
Mimi nanyoa, ila mimi najua kupiga kipara tu, kunyoa kipara kile.
Na yenyewe kutokea mteja amekuja labda ukamhudumia wewe afa akakwambia mbona hivi sijapenda, ama akakukubali.
Yaani
Yaani kuna mteja amekuja labda wewe ndio ukamhudumia akakwambia hivi sijapenda ama hivi nimekubali.
mimi fashion yangu najua moja. Yaani ukitaka kunyoe pala, pala linatoka.
Mm.
Pala selina mbwembwe.
Mm.
Pala mimi nanyoa. Ila ukitaka sio Kiduku sijui nini, mimi siwezi. Ila wafundi kama mafundi wa kunyoa pale wapo. Ushaona bwana, mimi si kai kwenye kunyoa pale. Lakini wapo vijana wazuri. Mnyoo wote unaotaka wewe upo.
Unaambia nini mashabiki zako sasa? Neno lako la mwisho kwa
Kikubwa nashukuru na napenda sana. Saba na Mungu awabariki wenye upendo na mimi na wenye furaha na mimi. Ushaona bwana, na ambao pia wanikubali pia nawapenda pia, kwa sababu ujue mtu akiwa akupendi akupendi utamfanya nini? Ushaona bwana, Yaani unaweza ukawa mtu upo mtoni unacheza ndani ya maji unarukaruka, ila jitu likupendi linapita zake, wewe toka kwa timu vumbi. Yaani mtu akupendi tu. Ushaona bwana? Kwa hiyo na mimi pia nawapenda. Ushaona bwana, kwa sababu wao ndio wananipa chachu ya kufanya vizuri zaidi. Mako Dinda, Mako Stamina, bendera ya chuma, mlingoti chuma. Shosho is the power.